Haya, hamjambo. Jubilee Jubilee.
Mbele pamoja. Mbele pamoja.
Tumekuja hapa leo kama wanachama hasa na aspirant wa chama kizuri sana cha Jubilee kusema kwamba kesho na kesho kutwa ama kuanzia leo jioni tunawakaribisha vigogo ambao wa United Opposition katika gatuzi hili letu la Nakuru kuanzia Mai Mahiu kwenda Nakuru hadi Subukia. Tunasema kwamba chama cha Jubilee ni chama cha amani. Tumekuja hapa kuhakikisha tuko na umoja wa vyama vingine, na kama vile Mheshimiwa Uhuru alisema chama cha Jubilee ni chama cha amani, tunasema kesho, kuanzia kesho, kesho kutwa, sisi hatuna fujo. Kusema sisi ni wanaamani si kusema tena ati ikuwe sasa mtakuja kutuletea fujo. Yeah, we are very peaceful but it does not mean that you have the monopoly of violence. Heshima idumu.
Sure.
Heshima idumu, na tutafanya campaign kulingana na vile mtalete. Mkileta heshima ndogo tutaharibu, zitakuwa ndogo zaidi. But for now we are calling for peaceful procession from Mai Mahiu mpaka Nakuru na hadi Subukia as the party. Number two, we are calling on those people ambao tunasikia wana organize goons ati wakukuja kudisrupt. Ile mliona Kisii ni nusu ya Nakuru ni noma. Kwa hivyo ukitumwa kukuja kuharibu mkutano wa United Opposition, we will unite against you na tutakufuata mpaka chini ya kitanda ya mamako. Tutakutoa hapo na utajua ujui. We know Nakuru, hizo goons zote tunawajua, hata wengine ni members wetu, tunajuana. Kwa hivyo kama wewe utatumwa kuleta fujo, tafadhali huyo mwenye anakutuma chukua hiyo pesa atakupatia, usikuje kufanya fujo, kuja tuungane mkono, tuendelee na kazi. Jubilee Asante sana.
Mbele pamoja. Thank you.
Jubilee, Jubilee.
Mbele pamoja. Mbele pamoja.
Thank you so much. We have conglomerated here today as Jubilee members, aspirants, and those people who believe in making this nation great as our party leader and the deputy party leader, who is a presidential candidate, one Fred Okengo Matiang'i.
Matiang'i.
We wish to welcome all the United Opposition leaders who will be here from tomorrow and on Saturday. And we have received very credible information. Actually, goons have been mobilized to disrupt tomorrow's rally. That any disruption, we know you have paid those goons 1,000 to 2,000 each. There are 1,000 goons who have been mobilized. They met tomorrow, they met yesterday, sorry, and they are meeting also today in the evening to disrupt tomorrow's rally. You know, tomorrow we are going to end up in Nakuru town, and that is where the rally will be ending. So the disruption that you have planned, we have all the itineraries. And we want to give a warning that there is no monopoly of violence. And we want to talk straight to the Inspector General and one Murkomen that if you are planning war, sisi kama wananchi tunawaangalia. Na 2027 is just next year. One term has become a reality. We as Jubilee, we are well organized, we are articulate, and we know what we want. Let me tell you that it is better to die for an idea that will live than to live for an idea that will die. Jubilee viva!
Viva!
Jubilee viva!
Viva!
Because tomorrow we are very peaceful. We will start from Mai Mahiu, Naivasha, Gilgil, and all the sub-counties we'll visit, including Nakuru town. Then the following day we'll go to Subukia, Bahati, and all other areas. And that is will be the launch. You know very well that Nakuru is the epicenter, is Jubilee. Jubilee is the epicenter of Nakuru. So thank you so much, and may God bless you. Tomorrow tujitokeze, sisi kama wana Jubilee tumejipanga. Let us paint the Nakuru red, na presidential candidate wetu ni Matiang'i.
Kabisa.
Tunajua kenye tunataka.
Kabisa.
Finally, in the words of Nelson Mandela, in his book, Long Walk to Freedom, after 27 years of incarceration, he stated clearly, explicitly, and categorically that the youth should not only complain on what they don't want, they should also know what they want. Yes. We as the Jubilee, kutoka mama mboga, bodaboda rider, fundi wa simu, fundi wa stima, kila mahali, we know what we want. And Jubilee Youth League Have been able to launch a strategy here that tuko kadi, sisi sote tuko kadi, go and register. Jubilee, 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 Joke not.
Mbele pamoja. Mbele pamoja. Mbele pamoja. Yes.
Tuko pamoja, tukutane kesho.
Acha nione.
Jubilee, Jubilee.
Mbele pamoja. Mbele pamoja.
Mimi nachukua hii nafasi kwanza kabisa kuwakaribisha wageni wa kesho, wale ambao wanakuja wakiongozwa na wa presidential candidate Fred Matiang'i na wale wengine other principals, kuja kuuza sera zetu. Na ninataka kutoa tahadhari, sisi wakaaji hapa Nakuru ni wapenda amani na Jubilee ni ya amani, lakini ningetoa tahadhari kwa wale ambao wako na nia tofauti na amani, wakae kando. Sisi tunataka wakuje hapa Nakuru, tunawakaribisha wageni wote, lakini wale ambao wako na hiyo jama, Bwana Murkomen, Inspector General, do not start blaming opposition. You are in the government. And if there are those hired goons, you know that they are being hired by politicians. You have all the power and instrument to arrest them. We know here in Nakuru, there are some rumor, allegation that they might disrupt tomorrow's meeting. Mimi ningetaka kuwatahadharisha mapema, sisi tunataka mkutano wa amani na tutakiwa wageni wetu kwa amani, na sisi kama nyumba ya Jubilee tuko nyuma ya Matiang'i na tunajua ushindi uko katika Jubilee. Asanteni.
Kwa majina ni Salome Gikonyo, Youth President, Nakuru County. Ningetaka sana kuongea na kuongelesha vijana wenzangu, tusikubali kutumika kesho kuharibu mkutano. Hiyo pesa kidogo utapewa itakusaidia siku ngapi? Fikiria tu hilo jambo. Na ule mwenye anakutuma kufanya hilo jambo, yeye atakuwa mahali amerelax, wewe ukipigwa tear gas ama ukipigwa risasi. Tusikubali kwenda Sayuni mapema, tuache watu wafanye mikutano zao kwa amani, na sisi Jubilee ni wapenda amani. The red color ni ya wale ambao walipigania uhuru, na white ni ya amani. Tusikubali kupiganisha watu wengine. Asanteni sana.
Thank you, members of the press. My name is Benson Preston Kariuki, aspiring member of County Assembly, Nakuru East Ward. Jubilee? Mbele pamoja. Jubilee? Mbele pamoja. Now, I want to speak to all our members and the Jubilee supporters, and I echo the words of my chairman here in Nakuru headquarters. And I also want to speak to all members of One Term that there is this thing that is going around ya kuweka wananchi tension ili wasitokeleze kwa rally ya kesho. I want to speak to all members and every mwananchi ambaye ana support One Term movement, and especially supporters wa Jubilee. And I want to tell you that we have a very strong mechanism of defending our meeting. So kusiwe na mtu atakuwa na shaka ya kutoka nyumbani aje kumeet viongozi ati kwa sababu anaogopa kuna goon ametumwa. We shall defend our meetings. And this is what we are saying in Nakuru, that the struggle must continue. A luta continua. The struggle must continue. Na wewe kijana mwenye umelipwa, ukuje udisrupt mkutano. Chunga, mliona Kisii, mmoja alidisrupt akauawa. Ile kisu umebeba ukuje kuharm mtu, inaweza geuka ikuwe ni wewe itaharm. So we want to maintain the peace in Nakuru, and we are inviting and welcoming our leaders, and niambie wananchi hakuna jambo lolote litaharibika kwa sababu sio watu ambao wamebeba watoto wanakutwa. Kuna mtu amebeba mtoto. So we are going to defend our meetings. Operation Defend Our Operation Defend Our Meeting.
Meeting.
Thank you very much.
Leo tuko hapa kwa sababu tunajitayarisha ku receive the opposition yote. And as Nakuru, you know Nakuru is the backbone of the government. And so many things of the government, the Nakuru County is one of the backbone. It determines the politics of this country. So we are very much able today because we are going to receive the whole opposition with our presidential candidate, Fred Matiang'i. Fred So we are Jubilee Party. It is a very peaceful party. We don't argue with the people. We are not shallow. Our mind is focused and we know what we want. We want to transform our country. Today now, the country, it is deserted. And we are ready to fight for the right of the country. And we are ready to work for the country. And the Jubilee, we are determined and we are going to do that. So we embrace everybody. As we love everybody in the country. We don't discriminate anybody. There is no monopoly of knowledge. You cannot underrate anybody. And that is where we are. So we are saying opposition party yote, we are most welcome in our Nakuru County. We are very happy. It is also a city and the moving pamoja. Mbele pamoja. Let us peaceful, let us be mature with all what we do. Thank you.
My name is Kevin Asman, incoming MCA Kaptembwo Ward, Nakuru Town West. Nikiwa hapa ninawakilisha Mheshimiwa Rama, ameniambia ako busy kidogo na kazi, lakini amesema tuko pamoja. What I can say, if you talk about Nakuru County, we talk about Jubilee. Jubilee is a wave. Jubilee is a tsunami. Jubilee is a huge, it's a big party. Sasa kesho na kesho kutwa itakuwa tsunami. Tunakuja kufagia matakataka zote. If you talk about the current ruling party, hiyo ni imekuwa kiwete, haiko kwa game. Na unaona vyama zingine zimesambaratika. So Jubilee remained the strongest party. So sisi tumobilizeane, tukue kitu kimoja, tutembee pamoja na hii party naamini ya kwamba itatupea ushindi. Asanteni sana.
Okay. Kwa majina ni Peter Njuguna kutoka Nakuru West, chairman. Yangu ni naongea kuhusu hawa vijana wenye huwa wanatumwa guns. Nataka kuambia kwamba serikali isiwatumie kwa sababu hawa ni vijana wetu na hatutaki kupoteza vijana wetu. Ile kitu wanafaa kufanya ni kutafutia hawa vijana wetu kazi. Vijana, wewe ukitumwa, jua ya kwamba usikuje kugonga ndugu yako, usikuje kugonga dada yako, usikuje kupora mali, kwa sababu mahali unaenda kupora, ujue ya kwamba dada yako ndio ameajiriwa kazi pale, lakini ile kazi ikishaharibika, huyo dada yako hatapata kazi. Kwa hivyo vijana wetu, watoto wetu, wajukuu wetu, mimi ninawaomba muwe na amani, na wewe kuja katika mkutano, sikiza ile kitu inaambiwa pale, ikiwa itakusaidia uichukue. Ukiona haikusaidii, hapana furuga. Wewe kuwa na imani yako, wewe kuwa na amani yako, lakini usituletee kwa sababu unakuja kuharibu hata wazazi wako, hata wale watu unaharibu ni wazazi wako na ndugu zako. Kwa hivyo vijana, muwe na peace, tunataka amani katika Nakuru West. Karibuni.
Jubilee. Jubilee. Kwa majina naitwa Kimemia, mimi ni aspirant wa MP pale Gilgil. Yangu ni kuambia kwamba kuwa kesho pale Gilgil tumejipanga. Kesho tumejipanga kwa mkutano ambayo itakuwa na vinara wote wa upinzani. Ya pili ni kujaribu kuambia, nimeambia vijana wa Gilgil kuanzia saa hii wakirusha tear gas tunazima na mkutano inaendelea. Tunafinya hiyo kitu. Ya mwisho ni kuambia Kipchumba, vijana wa Gilgil hawana kazi. Kwa hivyo kesho mkuja kurusha tear gas, mjue mnarushia vijana ambao hawana kazi. Kutoka leo hatutaogopa na tutafinyilio. Ya mwisho ni kuambia vijana, heri kukufa vitani kuliko kuishi ukuwa mtumwa. Asanteni.
Jubilee. Jubilee. Kwa majina ni Cornelius Makoha Onoi, MC mtarajiwa Shabab Ward aka Kolwa Boda. Nahimiza watu wa Nakuru ya kwamba kesho ni mkutano wetu, tujitokeze wote kwa wingi, tusiogope. Maana sisi ndio vijana wa Jubilee kwa ground, tushikilie ground kabisa, tushikilie Nakuru na Jubilee isonge mbele. Asanteni sana.